CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Ni GPS nyingine tena hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi tuko nao hapa. Tuzungumzie kile ambacho kinaenda kutokea Jumatatu hii ambapo kile kinachoitwa Democratic National Convention au DNC, mkutano mkuu wa chama cha Democratic, ambapo tumeshajua kwamba mgombea ni makamu wa rais Kamala Harris na mgombea mwenzie ama mgombea mwenza ni governor wa Minnesota anaitwa Tim Walz. Sasa ni siku tatu mfululizo, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, ambapo kutakuwa kuna activities mbalimbali. Inatarajiwa kwamba kutakuwa kuna wageni karibu 50,000 kule Chicago, wakiwemo pia wawakilishi 5,000 ambapo watashiriki katika mkutano huu mkuu wa chama cha Democratic. Kwa hiyo ni tarehe 19 hadi of course ni tarehe 19 mpaka Alhamisi. Kwa hiyo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku nne actually. Wazungumzaji wanaotarajiwa kuzungumza Jumatatu, Mayor Brandon Johnson atazungumza, pia Rais Biden Jumatatu. Jumanne atazungumza Governor wa Illinois anaitwa JB Pritzker, alafu atazungumza pia rais wa zamani wa Marekani Barack Obama. Jumatano atazungumza rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, pia atazungumza waziri wa usafirishaji anaitwa Pete Buttigieg, na vile vile makamu mgombea makamu wa rais mgombea mwenza Tim Walz atazungumza pia. Alafu Alhamisi siku yenyewe sasa atazungumza mgombea mwenyewe sasa bibie Kamala Harris. Sasa kuna kura ambazo zimepigwa za maoni ambazo hizi ni latest kabisa, zimetolewa na za ABC pamoja na Ipsos. Hizi ni za yes, ambapo zimepigwa na Washington Post nadhani. Source yao ni ipi hapa? Ndio hivyo hivyo ABC actually, ambapo Democrats ambao ni chama cha Kamala Harris kinaongoza kwa kuwa na asilimia 49, alafu Republicans chama cha Donald Trump kikiwa na asilimia 45. Hiyo inaonyesha kwamba Kamala Harris kwa hizi kura anaongoza, na hii imekuwa ni surprise kiukweli. Haikuwa inatarajiwa kabisa kwamba Democrats, hata kama hizi ni kura za maoni, kwamba hazi reflect ukweli na nini, lakini vibe kama hii ilikuwa haipo kabisa kipindi ambacho Sleepy Joe, babu Joe Biden alikuwa ndo anatarajiwa kuja kugombea kushindana tena na Trump, lakini mambo yamekuja kubadilika kabisa baada ya Kamala kuweza kutajwa sasa ndo akibeba bendera ama tochi ya chama cha Democratic. Lakini 50-50 kwa sababu uchaguzi wa Marekani siku zote umekuwa ni ngumu sana mpaka siku yenyewe, yani matokeo yanatajwa pale bado hujui nani atashinda. Mimi na enjoy sana uchaguzi wa aina hii.
Yeah.
Uchaguzi wa Rwanda, Kagame asilimia 99.9, yani unajua kabisa kwamba hao wengine ni kama wanapoteza. Hakunaga raha kabisa uchaguzi wa aina hii.
Sahihi.
So uchaguzi wa Marekani umekuwa na huo wasiwasi kwamba hujui nani atashinda. Kwanza tuanze na hizi kura za maoni ambazo hii of course sio ya kwanza, zimekuwepo nyingi ambazo tunaona kwa kiasi fulani kama anaongoza dhidi ya Trump. Hizi huwa unazichukuliaje actually? Nikiangalia hata comments hapa wengi wanasema fake.
Kuna mambo mengi lakini hatuwezi tukaepuka ukweli kwamba candidates ambaye yupo sasa,
Actually kwa hicho nilichosema, I love polls are fake. Kuna wakati Hillary alikuwa anaongoza, lakini kilichokuja kutokea
wakati wa Hillary pamoja na Trump, kuna wakati Hillary alikuwa na 49, Trump 37. It's true.
yeah.
Ndio hiyo nilikuwa najaribu kusema. Kwanza kitu cha kwanza tunatakiwa tukijadili ni pale ambapo chama cha Democrat kimetoka kuwa na presidential hopefully candidate ambaye alikuwa ni Joe Biden, Babu Biden, ambaye pia alikuwa anaonekana anataka kwenda kwenye kinyang'anyiro na makamu wake wa rais ambaye sasa hivi sasa ndio ameashumu hiyo nafasi, Kamala Harris. Kwanza Joe Biden amekuwa Yani ilikuwa alifikia hatua hata watu ambao wangetakiwa kutoka kumtetea walishindwa tena, kwa sababu ilikuwa dhahma. Yani ni ile hali unaona sasa hapa nikitoka kumtetea huyu mtu na mimi nitaonekana kama na matatizo, kituko.
Tokana kituko.
Kwa hiyo ikafika hatua hata makamu wa rais wake anashindwa, unajua kuna vitu yani kutetea kitu ambacho kinaonekana visibly ni ngumu. Kwa hiyo ilikuwa inashindikana kumtetea kwa sababu unamtetea sasa hivi, akienda kuongea kwenye media dakika mbili mbele anakudhalilisha wewe uliomtetea.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaogopa kumtetea ubwana, na hiyo iliwa demoralize Democrat pamoja na wafuasi wao. Yaani ni sawasawa wewe unaenda kwenye mechi, bondia mmoja anakimbia kimbia anapasha, halafu mwingine anaingia kwenye wheelchair.
Unajua kabisa na atapigwa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida na jamani, kama mtu ameingia kwa hali hii anaonekana kabisa ni mgonjwa, ni tatizo. Kwa hiyo ndivyo Babu Biden alivyokuwa anaonekana. Nani alikuwa anaonekana he is defeated even before the match, kabla ya uchaguzi wenyewe, kwamba huyu kashashindwa kabla ya uchaguzi wenyewe kufanyika.
Ya uchaguzi. Yeah.
Ile ilikuwa mbaya, na ile ilikuwa ni campaign not propaganda, agenda tosha kwa upande wa Trump kwamba tunamshinda huyu, kwa sababu voters wenyewe wanaona kabisa hawezi.
Yeah.
Sasa ile scrutiny ya Trump haikuwepo, ilikuwa ni scrutiny ya Joe Biden. Sasa baada ya Joe Biden kuwekwa pembeni, Kamala Harris kuja, sasa watu wamepata nguvu, kwa sababu tukumbuke pia hivi vyama vina wafuasi wake wanao loyo kweli kweli, lakini hawa wafuasi walikuwa wanakosa nguvu ya kumpigania Babu Biden.
Loyo.
Hawa wafuasi baada ya candidate huyu kuja ambaye angalau yuko improved, ana afya, angalau hana zile weakness ambazo Biden alikuwa anazionyesha, wamenyanyuka kwa nguvu na makelele na ushawishi. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo, mzania wa ushindani kati ya Republican na Democrat umerudi kwenye joto lile lile kama ambavyo inakuwaga miaka yote.
Yes.
So Donald Trump is a decisive figure. Hilo pia tulielewe. Yaani Donald Trump ni aina ya rais ambaye either unampenda au unamchukia. Na mara nyingi Donald Trump anashindwa kwa sababu sio typical politician, sio mwanasiasa typical. Anashindwa kutafuta namna ya kuwawini watu wasiompenda. Hiyo ndo changamoto ya Donald Trump. Kamala Harris, Obama na watu wengine ni wanasiasa typical.
Wanasiasa
Wao wanataka kura ambayo wewe unipi ndo naitaka. Kwa hiyo atakutafutia namna ya kuhakikisha unampa hiyo, na hizo ndo kura mnazotakiwa mzipiganie, kwa sababu wa Democrat watakupeni.
wanao tayari.
Sasa Trump yeye ni kwamba kama mimi nina msimamo huu, okay, kwenye mazingira haya badala nibadilishe mtazamo ili nipate kura za wale ambao bado wananiona mimi kama ni dikteta, wananiona kama mimi sisikilizi, wananiona kama, kwa sababu kuna watu wameaminishwa kwamba Trump akishinda ataharibu formality, ni mtu ambaye harespect mambo mengi. Sasa wale hao wenye wasiwasi huo, Trump anafanya nini kucounter? Mimi ninazifuatilia kampeni zake yeye na chama chake kwa muda mrefu toka Kamala Harris ametangazwa. Kila siku ya Mungu wanamock Kamala Harris. Yaani hawatangazi sera zao kama ambavyo alikuwa na mock Biden. Hivyo hivyo anachukua video za Kamala Harris ambazo amewahi kufanya blanda blanda, anaziweka kwenye kampeni na kumsema Kamala Harris amefanya hiki, amefanya hiki, hana akili, hafai, should be sijui first, atakuwa kuna juzi amemkompea mpaka na mke wake.
Hana akili nini.
Sasa yani ule uTrump wake kuna sehemu, kwa sababu Trump alivyonusurika kuuawa, tunarudia kusema kuna kura nyingi za huruma ziliangukia kwake.
Yeah, ile cover Time magazine. Nyingi sana. Kama uchaguzi ungefanyika wiki hiyo.
Nyingi sana. Yani kama uchaguzi shughuli ilikuwa imeisha.
Yeah.
Halafu speech aliyoitoa Trump kwenye convention, Republican convention, ile ule conference yao, very powerful, humble, ameanza na Mungu, ameonyesha ni jinsi gani.
Powerful.
Yani hakuwa yule Trump mwenye manjonjo manjonjo, maneno fulani ambayo hachagui, kuna muda anakurushia tu, hachagui. Sasa amerudi kwenye ile mood. Kwa hiyo watu wamesha, yani unajua watu unatakiwa uwatembeze kwenye huruma ile ile.
Sasa yeye ameshatoka kule, hata watu sometimes wanasema hivi kweli alinusurika kufa. Kwa hiyo people have moved on. Wakati lile tukio lile ndo lilikuwa linampa yule ushindi.
Yeah.
Yaani ile tukio lilitakiwa litengenezewe capitalization. Trump aapie kama a humble figure ambaye hata watu hawamtaki kwa sababu anapenda, anajali maslahi ya nchi yake. Wafuasi wake bado wako kwenye hiyo, lakini narudia, kuna swing voters ambao wao hawana, yani kura sio ya Democrat wa Republican, yani wao kuna namna wanakuangalia.
Hawaangalii sura,
Kwa mfano ni wahamiaji hawa Hispanics, sijui blacks. Kuna blacks wengi bado hawamuoni Trump kama ni mtu wao. Unafanyaje kuwa win wale? So he's come back kwenye ule typical Trump, na ndio maana kwa sehemu kubwa Kamala Harris kwenye battleground states zile zote amefanikiwa kupunguza ile point, ile gap ambayo Biden alikuwa nayo.
power ya Trump.
Amefanikiwa kwa sababu gani? Wala mpaka sasa hivi hamna kitu kikubwa Kamala Harris alichokifanya, lakini anachokifanya yeye ni kwamba hamjibu Trump zile kashfa anavyofanya. Akiongea anasema Trump ndo huyo, kwani kuna kitu cha ajabu anakisema? Si ndo Trump huyo? Anaongea maneno ya kashfa, ndo Trump huyo. So hii imewafanya wale swing voters kuona kama ila huyu Trump huyu mbona kama ni yule yule, huyu hajajifunza chochote huyu. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto iliyopo. So kuelekea kwenye hii convention ya Democrat, mimi ukiniuliza kwenye polls, tuachane na mambo mengine. Of course as you said, Hillary Clinton alimlead Trump kwa pointi nyingi tu, 49 kwa 37, ilikuwa ni gap kubwa. Mwisho wa siku Trump ndo alikuwa rais.
Popular alishinda.
Hatuzungumzii kwamba hii ndo itamfanya Kamala Harris awe, lakini imevitalize au ime-energized camp ya Democrat kwenye kampeni zao, imewapa nguvu. Na tuelewe, na narudia hiki kitu kisema siku ile, jamani, uchaguzi huu it's not only about presidential seat. Kuna Senate hapa, kuna Senate ambayo watu wanataka kura, Kuna haya mabunge mawili ya Marekani ambayo ni lazima upate kura nyingi chama chako, ili hata kama rais sio wako, muwe mna uwezo wa kumdhibiti kwenye kutekeleza sera zake na kumpa momentum ya kushinda temu inayofuatia. So Democrat watakachofaidika nacho sana kutokana na, hata kama Kamala Harris hatashinda, Democrat watafanikiwa kupata viti vingi vya kwenye mabunge yao. So hilo ndo tofauti na yani mwanzo jambo lilivyokuwa linaenda, walionekana sio tu watapoteza nafasi ya kiti cha urais, watapoteza pia na control ya yale mabunge mawili ambayo kwa wenzetu rais hawezi kupitisha maamuzi fulani makubwa bila kwenye haya mabunge. Na haya mabunge yamekuwa na tabia ya sometimes yanakontroliwa na Republicans, sometimes na Democrats. So Trump na kampeni timu yake wanatakiwa warudi nyuma, wabadilishe yule Trump aliyezungumza kwenye ile Republican Convention, ule mkutano wa Republican uliomuendorse, yule Trump ndo anayetakiwa afanye kampeni hizo mpaka atakaposhinda. Kama atataka kurudi kwenye hii shughuli zake zingine zilizozoea, arudi baada ya kuwa umeshinda. Kwa sababu sasa hivi wanachopigania ni zile battleground states, swing states ambazo tumekuwa tukizitaja mara kwa mara. Kule watu wanaenda na emotion zaidi. Kwa hiyo you need to win their emotion, kwamba hivi hapa ni mgombea gani tunaona atakuwa kiongozi mzuri, atatufaa, atajali watu. Hao ndo wanaenda naye huyo. Sasa Kamala Harris wanakuja hapa, Obama atakuwa naye. Hawa ni very powerful, wanajua sana kucheza na saikolojia ya voters. Wakina Hillary, yani Democrat yote imekuwa unified nyuma ya sasa. It's no longer, hii ndio hii kama tunavyosema vita ya Ukraine na Urusi. Sio Ukraine na Urusi, ni NATO pamoja na Marekani na Ukraine na Urusi. So hii inakoenda sasa hivi sasa sio tena battle ya Donald Trump na Kamala Harris. Hii Trump na watu wake wanatakiwa waelewe. Hii sasa inaenda kuwa ni battle ya Democrat yenye Obama ambaye bado ana ushawishi mkubwa na anapendwa bado, Hillary Clinton ambaye huyu anawakilisha lile kundi sasa la watu weupe kwa sehemu kubwa,
Mumewe.
Mumewe, yes, ambaye ni marais wawili au unashindana nao wote wako tofauti na Republican.
Yeah. Hawana maraisi.
Hakuna hata rais ambaye anamsupport Trump anatokea mbele, hakuna. Huyu ana marais wawili, ana time naye kabisa.
George Bush mwenyewe waga sio hata
Kwa hiyo huyu ana marais wawili, Bill Clinton pamoja na Barack Obama na mke wake pia, kwa maana ya mke wa ambao wote very influential.
Powerful.
Hillary Clinton very influential, very powerful. Unarudi huku kwa Michelle Obama, very black voters wanamsikiliza. Akizunguka na Kamala yule, kula apewi Kamala. Yaani watu wanaipa Democrat kwa sababu hawa ni watu ambao ni wanawa idolize. Kwa hiyo Trump anatakiwa ajitahidi sana, na angefanya la maana angemchagua makamu wa rais mtu mweusi. Angemchagua mtu mweusi. Unajua sometimes twende mbele turudi nyuma, watu wanataka kufeel kwamba chama che, kwa sababu kwa mara ya kwanza pengine angekuwepo makamu wa rais kutoka Republican. Democrat wenzao tayari wameshawabiti. Rais ameshatoka mtu ambaye na makamu wa rais. Upande wa Republican sasa kwenye campaign, kwenye siasa hivi vitu vina make sense kwamba ina maana hawa, na alikuwepo nafikiri yule ni very vocal senator, nimemsahau jina lake, wa Republican, aliongea hata kwenye convention. Yule senator alikuwa naye moja ya watu ni mweusi.
Ah, yeah.
Moja ya watu ambao walikuwa wanapewa nafasi ya mimi nilivyoona wamemwacha nikasema hii litakuja kuwaletea shida. Kwa sababu sasa hivi inakoelekea upande wa Democrat wana mchanganyiko mzuri sana. Wana watu weupe typical, wana watu weusi, kuna watu waliochanganyika kwa sababu Kamala amechanganyika. Kuna kura za Wahindi watazipata ambao ni wenye asili ya India. Kuna watu wa Caribbean huko kwa maana ya Jamaica ambako ndiko baba yake anatokea. Kwa hiyo Democrat wako vizuri, wana Obama na nani na Michelle ambao wana black community bado inawa respect mpaka sasa hivi kwa sehemu kubwa. Na naamini atapata endorsement ya wasanii wakubwa wengi weusi kwenye hiyo convention tutawaona. Kwa hiyo hata kama hiki kinachotokea hakitaamua maamuzi ya mwisho, kwa sababu hatuna uhakika kama Marekani kweli wako tayari kuongozwa tena na mtu mwenye asili ya mwenye mchanganyiko asili ya weusi baada ya kutoka Obama. Let alone hatuna uhakika kama ni kweli wanamaanisha kwenye eneo la jenda, kwa maana wako tayari kwa mwanamke kuongoza lile taifa. Kuna vitu hawavionyeshi mbele, lakini tuna wasiwasi bado ile mifumo yao deeply haiko pamoja na hivyo. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ndo unaona labda Trump anaweza akashindia humo, lakini kwenye campaign trail as we speak Democrat wameshika momentum na wamesogea mbele, yani wako mbele na hii convention itanania.
Na actually story kubwa CNN hapa nasema Trump's lead has evaporated on a reshaped electoral map. Imeyeyuka. Alafu wanasema Harris has more pathways to victory than Biden did.
Huo ni ukweli.
Yani kwa namna ambavyo Biden alimshinda Trump ilikuwa si kama ambavyo huyu ana njia nyingi zaidi.
Trump ana njia chache za kumshinda.
So you can imagine.
So as we are saying, kwa hiyo Republican wanatakiwa unajua sometimes ukiona mshindani wako ana gain momentum, you need to sit down, kaa chini na mtafakari.
Yeah, jipange.
Mimi narudia, huyu bwana arudi. Lile tukio lilipotokea, Trump yule ambaye alikuwa kuna kitu alikuwa anakionyesha, ni baba, ni babu, ni mtu mwema tu, isipokuwa tu watu hawamuelewi, mtu wa dini hapendwi na mfumo, yeye hapendi vita.
Mtu wa dini.
Huyo ndo Trump anatakiwa, kwa sababu dunia imechoka vita. Sasa yeye anatakiwa aje kwenye hiyo alternative. Lakini sasa akirudi kwenye Trump yule waluwalu, yani mara ovyo ovyo, yani achagui, ile inazidi kumchoresha.
Msema ovyo.
Mwenzie anaonekana mstaarabu, pamoja na kwamba mwanzo alikuwa anaonekana yapewi chance, lakini siasa zina mambo mengi.
Kuna nadhani mmoja kati ya watu muhimu sana wa kampeni ya Trump enzi zake aliposhinda alisema hicho hicho pia kwamba abadilike, kwamba afocus kwenye sera na sio kwenye kumshambulia mpinzani wake, kwa sababu ni kitu ambacho naona hakiwafurahishi hata wao wenyewe ndani ya Republican.
Personality haisaidii. Ni kweli.
Sawa. So Masubi, your take. Tukianza na polls lakini pia tukielekea kwenye DNC.
Kwenye ya sasa, kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwanza kabisa lile ni jukwaa la tunasema la kampeni ambayo litamuimarisha sana Kamala, kwa sababu Kamala kwanza amekuwa ni muhanga kama alivyogusia Henry, kawa muhanga wa mashambulizi ya Watu wa Republican. Unajua watu wa Republican mwanzo sera zao zilikuwa zimebase sana kwa bwana Biden, na zilikopo akili yao kubwa, mipango yao yote ilikuwa ni kumshambulia bwana Joe Biden. Lakini sasa baada amekuja Kamala huyu hapa. Kamala namna sasa wao kama iliwashtusha hivi na kama hawakutegemea sielewi, lakini namna ambavyo sera zao zilivyoenda wakawa wanaenda na mfumo ule ule, kwamba kama anavyosema ndugu yangu wanajaribu kumshambulia zaidi kulikoni kuja na wao na sera mbadala. Wao ukiwasikia watasema huyu ana tofauti na bwana, yani sera zao zimekuwa ni katika kumuonesha kwamba huyu ana attachment na Biden ya moja kwa moja. Sasa pengine hiyo inaweza kawa ni sababu. Ukiangalia kwenye amebadilisha upepo na wenzetu, hata kama mimi siamini kama zile zinakuwa ni fake, kwa sababu hizi tunasema hizi kura hizi wenyewe kura zao za maoni zinaandaliwa na haya matelevisheni, yani vituo ya utangazaji, labda kama hapo umesema ABC ama Washington Post, vyombo vikubwa kabisa ambavyo independently hao wataanza na hii ni
Na sometimes wanashirikiana na mashirika kama Ipsos nini ya research.
ya kawaida na ukifuatilia wenyewe wana protocol zao kwenye nchi za wenzetu walioendelea ambazo ni very open, yani ni zile mbinu na naaminiki katika kitu ambacho kinakuwa chepesi kuchukua ni kura za maoni, kwa sababu unatembea katika population, labda unaweza kufuatia protocol labda maalum, labda tutaanzia sokoni, tukitoka sokoni tutaenda stendi, ili tujaribu kukusanya maoni ya aina tofauti za watu, mwisho wa siku tuje na majibu kamili. Kwa hiyo kwa wenzetu nadhani ndo maana zina mata sana, zinaonesha watu wanajisikiaje, na sio wenzetu, ndo huwa hali halisi ya kura za maoni. Kwa hiyo hizi ni zaidi ya kura za maoni tatu sasa tangu zimeanza, zinaonesha mabadiliko au game changer hii ya Kamala, ambao wengi hawakutegemea kwamba angeweza kubadilisha upepo haraka haraka hivi. Na ukiangalia hata kwenye swing states amegopo, wote wanawekeza nguvu sana kwenye swing states. Kamala mwenyewe hapa penyewe anatokea Pennsylvania kama sijakosea, ndo anapotokea, ataenda kutokea hapo moja kwa moja ataingia kwenye convention.
Na Trump alikuwa jana Pennsylvania.
Wanapambania huko. Na ukiangalia hizo hizo swing state, ile Wisconsin yenyewe ambao alikuwa shooted kule, napo ukiangalia Trump, nadhani Kamala kama hawakuwa na tai basi Kamala alizidi mpaka nikashtuka nikasema sasa huyu mpaka huko alikoshambuliwa tena wamemkataa. Wamemkataa. Kwa hiyo mimi haya mambo ninavyozidi kuyaona the way yanavyoenda, kama alivyosema Henry, Trump anatakiwa au Republicans wao wabase zaidi kwenye mbinu kama alivyosema. Sasa hivi dunia inataka amani. Wamarekani wengi sana sisi tunafuatilia kwa tukiona wale mabloggers wao wanaopost. Unajua Wamarekani ukijaribu kufuatilia kina McGregor wale, ukijaribu kuwafuatilia wale wasemaji wakubwa, wachambuzi wakubwa, wengi wanakuwa maarufu na umaarufu mkubwa wanaopatia Marekani. Ukiangalia jamaa wa Fox yule ambaye alimhoji Putin, aliyekuwa wa Fox au yani wapo wengi sana na ni maarufu huko YouTube. Ukiangalia umaarufu mkubwa wanaisema ni Tucker Carlson na wengine wapo wengi sana wanakuwa maarufu.
Tucker Carlson.
Ukifuatilia ule umaarufu ni kwa nini? Kwa sababu wanakuwa anti-war. Marekani wengi sana wamekuwa hawapendi vita, lakini hivi vita kwa kiasi kikubwa kwa Marekani kuna ma-warmonger pale ambao wale ma-warmonger ndo hao wanakuwa, ndo maana military ile industrial complex wanakuwa wanafaidika na hizi vita ambazo zimekuwa zinaendelea. Sasa Trump alitakiwa stick hapo, alitakiwa angalie makosa ambayo yamekuwa yapo. Ndo maana ukiangalia hata huyu mwanamama Kamala Harris anasemekana, yani ukijaribu huyu kama wanataka kumfanya wale Democrats, na tutaona, ndio maana nikasema hata ili convention au tunasema ni nini linakuwaga ni jukwaa au kama ni mkutano wao mkubwa wa mwisho, mkuu wa
Mkutano mkuu wa chama.
Wa kumuidhinisha.
chama ambao wa kumuidhinisha wanataka waufanye, itakuwa ni jukwaa kubwa litakayotumika kuaminisha Wamarekani na dunia nzima kwamba huyu anafaa. Na kimoja walikuwa wanasema kwamba huyu hata sera zake walikuwa wanagusia Gaza, maana Marekani pale pana jamii za Waarabu, pana jamii za weusi, na ni significant kama yani ni yani zina mata, yani ni watu ambao idadi yao ni ina umuhimu, ni wengi. Sasa sera zake Kamala kuna namna hazishabianishi na Biden, which sio sahihi. Wanajaribu kusema kwamba huyu ana utofauti. Hata wakati wa swala la Gaza huyu alionyesha kwamba yeye anataka amani zaidi, na kuna muda alikuwa anaponda sera, anawaponda labda kina Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo Kuna namna hawa Democrats wao watajaribu kumuonesha huyu kisera kwamba huyu Kamala sera zake ni hivyo, na ukiangalia sera zinazomata sasa hivi ni namna gani utaka ili ushinde kura nyingi za Wamarekani ni hivyo. Nakuja kwenye swala la hizi vita vita, wewe kama wewe vita utakabiliana nazo vipi? Vitu kama hivyo watu wanaviangalia sana. Haya vita vya Gaza nayo umeangalia imekuwa ina maandamano mengi, backlashes nyingi. Serikali ya Marekani ilitumia nguvu kubwa sana kuweza kuyashusha yale maandamano, hasa wageni. Wageni kulikuja sera wakaongea maneno makali sana dhidi ya wageni, ambao wale wanafunzi wageni, maneno makali sana. Kwa hiyo hivi vyote wewe unakuja na sera gani ya vita ya Gaza, sera ipi ambao bila shaka watakuja na hizi peace deal ambayo imekuwa haikuwa kila siku peace deal, peace deal na haifikii mwafaka. Kwa hiyo utakuja kwenye hilo swala moja la sera, lakini kwa wao sasa au upande wa pili Democrats na wao walitakiwa waje na mfumo huo huo, waangalie wao kama wao. Anakuja Trump of course, kawa anaongea mimi vita sijui nitavimaliza na nini. Okay, vita vya Gaza hapo amekuwa na ukakasi Trump. Amekuwa na ukakasi, anakwepa kwepa, huwa hawi straight kusema yeye atashughulikia vipi. Umeona? Na sana sana kwenye narration nyingine anaongea kabisa wazi kwamba huyu linapokuja swala la Israel, huyu atawafelisha, huyu Kamala atawafelisha. Kwa sababu gani? Kwanza mume wake mwenyewe ni mjuu wa mchongo. Yaani anasema kabisa huyu atawafelisha, lakini mimi nilivyoingia swala la Jerusalem halikuchukua hata lisali moja, nikawa nimeitambua kwamba ndo makao makuu mapya, kwa sababu zamani silikuwa Tel Aviv, sasa hivi ni Jerusalem ndo, wala halikuchukua muda na najua Jerusalem haikuwa ipo, ni yale maeneo ambayo unajua yanatambulika kimataifa, ni kama maeneo ambayo ni ya Palestina kwa ile ile ramani
Yalitengwa pembe. Yani nafikiri ule mkataba wa kuanzisha hizi nchi mbili walikubaliana ile sehemu iachwe isiwe, yani iwe chini ya uangalizi wa UN.
ndio wa UN.
Israel wasiseme yao na Wapalestina, kwa sababu lilikuwa bado ni eneo ambalo lina utata fulani. Sasa wewe umekuja unasema ni la huyu na mji wake mkundo hapo hapo. Kwa hiyo kidogo ilileta shida kwa jumuiya ya kimataifa na hata kwa upande wa Palestina.
Na ndo hata hii judgment ya juzi ya ICJ iliyotoka ndo ina rule nadhani, ina rule maeneo yote hayo ikiwemo West Bank kule ambapo wanakalia hapo. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi sasa ndio wao kama wao wanatakiwa waje, nasema wanatakiwa waje na approach kwamba nyinyi mnakuja na approach gani, kwa sababu Marekani siasa zake zinaathiri dunia nzima. Huo ndio ukweli. Yaani wao watakachokifanya kule, wewe huku lazima kikuathiri. Unaona dola, wao kuamua kuongeza interest rate kwenye dola, umeona ilipelekea uchumi mzima wa dunia nzima iliathiriwa na ule na ile move yao walioifanya hivyo. Mpaka leo hii tunavyoongea dola ikawa imeadimika. Huku serikali zetu huku sometimes zinalipa madeni kwa sababu dola kule imepanda, inabidi yale madeni zilipe kwa riba kubwa zaidi, yani zitumie fedha nyingi zaidi kulipa yale madeni. Kwa hiyo sasa binafsi yangu mimi siendi mbali sana na alivyosema ndugu yangu Henry kwamba wao ilitakiwa wabase sana kwenye sera, yani ilitakiwa waangalie zaidi kwenye sera na sio hivi kumshambulia mtu mmoja kama mmoja. Lakini kikubwa tutaona hao waongeaji ambao kwa kiasi kikubwa bila shaka watampa nguvu sana Kamala, watamempower na kuaminisha watu kwamba KAMALA HARRIS anafaa na ni kiongozi sahihi. Tutaona bila shaka kina Pelosi wale ambao walimkataa kabisa Babu Biden, bila shaka inasubiriwa ilisemekana inatamani watu wanatamani wamuone Biden na Kamala wakiwa pamoja pale. Yaani wakati labda anahutubia Kamala na Biden, itokee ile incident ya wawe sawa, yani wote wasimame na nini vitu kama hivyo. Hiyo ina kitu kama hicho kinatakiwa, lakini actually litakuwa ni jambo kubwa sana, na mimi take yangu kusema kweli kiujumla ni hiyo.
Yeah, so tutasikia mengi, lakini kama ambavyo na umesema anticipation ni kwamba ni kumpamba Kamala na kumpa nguvu. Actually inazingatiwa sana inavyotamkwa hili KAMALA HARRIS. Kuna interview moja, yeah,
Sisi Waswahili lazima tutamke kwa namna yetu Kamala, kwa sababu hayo maneno
Yapo na ya Tanzania pia.
usije ukasema Kamala, yule anatamka hivyo, wanatamka Kamala.
sisi kwa sababu unajua ni kama Nigeria wana Kiingereza chao.
Mother tongue.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi hivyo Waswahili, kwa sababu ni neno ambalo limekaa kwenye, yani ni neno linatamkwa, unajua Kiswahili tunasema ni one to one phonemic transcription, kwa maana ya watu waliosoma language wanaelewa.
Yeah. Okay.
Yaani linavyoandikwa neno ndivyo linavyosomwa.
Yes.
Alafu English is not one to one. Kwa hiyo neno linaweza likaandikwa B B I R D, usemi bird, unasema bird. Yaani ehe.
Kuna swag fulani.
Sasa sisi ukituwekea neno ambalo tunaliona kabisa lipo kwenye mazingira yetu, Kamal, unaniambiaje
Napita nalo hivyo hivyo.
Umo umo.
niseme kitu kingine? Ni Kamala.
Alafu kitu kingine nitaka niseme pia Kingoni kuna majina kina Kamala wengine wapo humo. Kwenye majina yetu ya
Wapo hata hapa
Kama hata
Kibantu,
Kamala ni
Nigeria
majina ya Kibantu.
jina lipo.
Kamala.
Kwa hiyo na ndio maana tunamuona huyu bwana, mtuachie tu hili jina kwa sababu sisi wenyewe tunalo.
I think kuna producer wa Clouds anaitwa Kamala.
Kamala yapo.
Wapo.
Watengenezaga jingo zao pale.
Kamala ni jina maarufu.
So kuna interview moja alikuwa anahojiwa yule mbunge ambaye alimbananisha nani Chito, mmoja kati ya wale
Ted, yule Cruz
wakati anabananishwa kwenye issue ya Secret Service.
ya Secret Service, yes.
So alikuwa anahojiwa CNN, so wengi ni blacks pale kwenye hiyo panel. Wakawa anasema Kamala, akasema no, it's Kamala, it's Kamala. Wanamwambia unaona kama unafanya makusudi wewe, it's Kamala, come on.
Kama anamzalilisha. Anyway, ni matamshi tu.
So kwetu sisi watu tusamehe.
Inategemea. Na ni ngumu, sidhani kama wanaweza kudhibiti hilo kwa sababu matamshi ya mtu, mimi kuna watu wananiitaga Henry, wengine Henry, you understand, kwa sababu watu wa kaskazini wengi wananiita Henry.
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani Henry wao hawawezi kusema Henry,
Hawezi kusema.
Wanasema Henry.
wamezoea kusema Henry, wanaweka D R Y, sio Henry.
Henry. Okay.
Lakini sasa ukiwa kwenye macontext yao naelewa.
Yeah.
Sio kwamba ndo unaanza kumind hapana ni Harry.
Hata hapa Tanzania kuna Kiswahili cha nadhani kuna English nadhani ya ukija English ya kule kuna baadhi ya makabila yamebadilisha. Niwe specific kama English ya Kisukuma kama umewahi kusikia.
Ndio.
Yeah.
English ya Kisukuma unaweza ukafurahia, lakini inaenda hiyo unakuta mtu anaelewa kabisa ila haiwezi kubadilika.
Si kama wa Nigeria.
Yeah.
Alafu kuna English nayo ya Kihaya, nayo ina namna yake inakuja.
Yeah. Kabisa. Malugha, makabila na
Ni kwa sababu zinaathiriwa na lafudhi za maeneo husika. Kuna watu hawawezi kusema R na L.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano ndugu zetu wa upande fulani wao ni kwenye kwamba lazima ni lazima. Yaani sasa kutokana na nature ya matamshi yao kwenye lugha zao za kijamii.
Mfano English ya our late President JPM, ilikopo humo tunaongelea namna yani ile ni English imeenda, ile ndo English ya Kisukuma inakuwa hivyo.
Yeah. Au marehemu pia Mrema anapiga cha kwake kwa sababu Kichaga kime
Exactly. Yeah. Kwa hiyo lazima kinakuwa kinachukua kidogo na matamshi fulani.
ya nyumbani.
Yani ile tunasema
Safi sana hiyo.
ni utamkaji ile.
Inakuwa vizuri.
Phonemic transcription inaitwa. Kwa hiyo lazima mtu huwezi kukimbia. Yaani hata mimi leo hii siwezi nikaongea Kiingereza kama Mwingereza.
Absolutely.
Mwingereza ukimchukua pia na Marekani, Marekani anaongea slang, Mwingereza anaongea cha kwao kinaitwa, na Waingereza nao kimegawanyika. Kuna wanaoongea Cockney ambayo ni zile royal families.
Yeah, hatari kabisa mama.
Alafu kuna wale sasa wa kawaida ambao wao hawa not British royals. Kwa hiyo yani lugha wala sio issue. Mimi ndio maana nasema sasa ukiwa ukifeel offended, yani ni kitu cha as long as umeelewa kwamba mtu anamaanisha nini, that's fine.
Yeah. Inatosha.
Alafu bro, kabla huja wind up, nataka niwakumbushe kitu kimoja wana SNS, ni kama ni kama fun fact. Hapa tuliongelea ile G7 panel ilipokuwa inaanza na tukasema hapa kuna watu hawatorudi kwenye hii G7 panel, na kweli tunaona Uingereza Sunak
Yeah. Sunak.
So na haki hakuna.
kalambwa, tunakuja Japan bwana Fumio Kishida na yeye bwana
Yeah, arudi pia.
Anaondoka, lakini pia Biden,
chama chake kimemkataa. Bwana Biden huyu hapo na yeye safari imemkuta.
Yeah.
Lakini ukija huku Uingereza, huku nanili Ufaransa anamalizia, lakini hana nguvu tena, amekopo kama yule nanili wa kuchora yule.
Macron ndo anaenda kumalizia shughuli yake. Hana nguvu. Na hata shows naye Ujerumani it's the same.
Yani Scholz na yeye hana nguvu, na yeye ni yule yule tu mmoja.
Yaani hapa mwenye nafuu nafuu ni Meloni.
Okay.
Ila wengine wote wale shughuli hivyo,
Wengine hawa
Chali.
wengine tena ndo basi nani.
inawezekana baada ya miaka 4 mbele tukawa na the entire new G7.
Yeah.
Kwa hiyo
Lakini in the absence ya Putin. So walimtoa ndo wakabaki G7, ilikuwa G8.
walimtoa baada ya 2014.
Kwa wakamtoa Urusi wakabaki G7.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
So it is what it is. So good news kwa wewe ambaye unataka kuagiza trucks, magari makubwa kwa ajili ya mizigo.
So CH Duty Truck ni kampuni ambayo inafanya kazi kule katika mji wa Jining ulioko Liangshan, jimbo la Shandong. Ni Mkongo ambaye anaitwa Paul, yeye na mke wake ambaye ni Mtanzania kutoka Arusha, wanatengeneza hizi trucks, wanaziassemble na kuzitengeneza katika mazingira ya huku nyumbani, barabara zetu, si unajua. Kwa wanafanya hii, ni mtu Mwafrika wa kwanza kufanya hivyo katika jimbo hili la Shandong, kama picha unavyoziona hapo. Kwa hiyo ameajiri watu wengi sana ambao ni Wachina, wanafanya assemble za muunganisha magari. Amekuwa akiuza magari pia katika nchi mbalimbali Afrika, Sudan, Congo, hapa Tanzania na sehemu mbalimbali. So kama unahitaji pia gari kufanya supply ya kama unahitaji gari za aina hii, mcheck CH, wa check CH Duty Truck and Equipment General Supplies. Namba yao ni +86 155 87 92 6040 au barua pepe ambayo ni chdutytrucksupplies@gmail.com. Wao wenyewe wanasema kwamba made by an African for Africa, imetengenezwa na Mwafrika kwa ajili ya Mwafrika, Oyo na Biso, au sio? So fanya hivyo bana, imekuwa ni wakati mzuri, tusubirie mambo ya DNC, tutakujuza kwenye habari zetu za
Ndio.
Yeah.
kila siku.
Ya.
Na niseme asante sana wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Mimi ni Frederick Bundala, nilikuwa na Henry pamoja na Ali. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We've